Kabisa, naongea hapa wananisikiliza na wamenifuatilia kweli kweli. Muislamu kabisa ni haramu kuvaa kaptura mwanaume. Ndio.
Ah.
Ni haramu kuvaa kaptura, ni haramu binti kuvaa kaptura. Eti ameenda kwenye michezo. Ni haramu. Huwezi kumkuta tu amevaa kaptura, amevaa kaptura tu Muislamu yuko mjini. Allahu Akbar, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yuko na kaptura Dubai pale, umeona? Sema tu ukweli, ukweli kabisa. Wanakatiza na kaptura pale. Saudi Arabia, walioko Saudi Arabia, walioko Qatar, unaweza kuona tu Muislamu na kaptura. Mimi ni msenge, mimi ni maraya, sijui umalaya na nini umalaya na umalaya, ni Muislamu swala tano. Hizo ni njama, ni mbinu za wazungu kuingiza vitu na takataka kaza wa kaza. Uislamu wenyewe ni tabia, ni tabia nzuri, kujisitiri, kujiheshimu. Najaribu kuwaimarisha nyie. Ndio maana nasema vaeni kweli kiunoni mwenu. Biblia inasema waangalieni wote wanaoenenda sawa na tulivyowaambia nyinyi. Wanaoenenda, sio waangalieni wa Kristo, sio waangalieni wa Pentekosti, waangalieni wanaovaa kama tulivyotaka nyie muvae.
Wanaohubiri.
Waangalieni wanaoweka sura zao. Ndio maana kwa Waislamu kabisa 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 huwezi kukuta mtu anajichubua, huwezi kukuta mtu ameweka minywele mingine. Ataweka minywele mingine akaonyeshe wapi? Ataenda kuonyeshea wapi? Full time amefunika. Bwana Yesu asifiwe. Wanajaribu kulinda asili. Acha Waislamu hao vipandikizi kama vile mnaoombea mapenzi, mnaoombea utajiri, mnaoombea kurudisha nyota. Huo ni upandikizi wa wazungu vile vile kuingiza na vitu hivyo. Ndio maana unaona kwenye Uislamu nako wako na kile, mimi ni malaya, hata sielewi. Mimi ninakuwa na Jessica, ninakuwa na Priska, ninakuwa na Cecilia. Mimi ni malaya. Eya, mimi ni malaya na tena ni swala tano. Mimi ni malaya. Hao ni vipandikizi wa wazungu, ule sio Uislamu. Wangekuwa na msimamo kama wa kwangu, malaya wote wale wangefukuza mchana kweupe. Lakini kwa sababu na wenyewe ili uonekane Uislamu ni mzuri, wanategemea wingi. Wanasema umetugeuka tena leo. Mimi kote niko nikikusifu na kuvuta ili nikupe. Kwani hawajui wenyewe malaya wanaozunguka barabarani. Huyu mwenye anapoelezea Uislamu anazungumza kabisa kwamba Waislamu hamtakiwa kupatikana hata kwenye mipira. Unaona? Unaona? Ule ndio wokovu. Wokovu ndio
Johnny Boko.
Wewe cha kupiga kelele tu ni Jehova, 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 niko hapa. Unisaidie, niko hapa. Usinisaidie, niko hapa. Ufanye chochote, niko hapa. Usifanye chochote, niko hapa. Baba, Baba, niko hapa. Huo ndio ucha Mungu. Haleluya. Huo ndio ucha Mungu. Sasa najaribu kukuweka sawa. Biblia inasema waangalieni wanaoitwa Wakristo. Waangalieni wanaoenenda sawa na tulivyowaambia ninyi. Biblia inasema dini iliyo safi ni dini inayoitwa ya Wakristo au inaitwa ya Waislamu. Dini iliyo safi ni dini inayowajibika 1, 2, 3. Soma tena maandiko hayo. Soma tena ya kuingie.
Anasemaje maandiko? Yakobo 1:27.
Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 27 anasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Kwani hapo unasema dini iliyo safi ni ya Waislamu au ya Wakristo? Unajua mnabisha wale hata wale wanao comment kwenye clip yangu. Umeshagundua dini ya kweli, njoo huku. My dear, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Yaani swala la uzuri wa dini yako, wewe endelea kufanya tu vizuri. Endelea tu kufanya vizuri, watakuja wenyewe. Uzuri wa dini ni kusimama katika njia uliyotakiwa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na huruma kwa watu wengine, kwa lugha fupi, lakini pia wewe mwenyewe kuto kuonekana ukiwa na mawaa ya aina yoyote. Hiyo ndio dini iliyo safi. Twende Wafilipi hapa, twende Wafilipi. Mwambie jirani yako, mchungaji anakufunga kweli kiunoni. Anakufunga kweli kiunoni ili usiwe uchi. Filipi 3:7.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 inasema, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano
Ndio. Ndugu zangu, nifuate mimi, wa kufuata mfano tuliowapa ninyi.
tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Hao ni adui wa msalaba wanaoenenda kama, endelea kusoma, wanaoenenda kama hivi na hivi, hata wakijiita Wakristo ni adui wa msalaba. Wanaendaje hao? Wanaendaje?
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo.
Ndio. Mungu wao ni tumbo, toba, utapata pesa, utapata nyumba, utapata gari, utapata watoto, utapata. Mungu wao ni tumbo, kila siku ni dalili. Hela, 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 toa sadaka, fungu la kumi, nyumba, watoto, gari, mume. Yote hivyo vinashughulika na tumbo. Utakapozini kuna mtoto ataingia tumboni. Tumbo, tumbo. Tafuta hela, kuna chips itaenda kula. Tumbo, tumbo. Nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya bata, sungura, tumbo. Toa, toa, sadaka, fungu, toa. Mungu wao ni tumbo.
19.
Ndio.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo.
Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo.
Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Ndio. Waniao mambo ya duniani.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Ishia hapo. Munifuate mimi, mkaangalie waenendao kwa mfano tuliowaambia nyie. Kwa mfano tuliowaambia nyie. Yesu anasema anayekusanya pamoja nasi yu upande wetu. Maana ya kukusanya sio kupiga kelele. Biblia inasema, Biblia inasema, wenye dhambi, wenye dhambi mtakwenda motoni. Acha ufedhuli huo wewe, acha uchawa. Imani bila matendo imekufa. Haleluya, haleluya. Nimesema rafiki zangu wa Kahama, anasema takbiri, takbiri. Mlikuwa na lenu jambo tu, mliona pengine nani kagari gari ka nani huyo ka Isaki kumkaa mcheshi anasema lazima atatupa tu hela.
Watatupapo na mkasikia takbiri, acha mkasikia takbiri wala nini? Mliona ile yenyewe ina mahesabu. Anataka ufuate kuacha tabia mbaya na kufanya kazi kwa bidii. Sio uje kupata vya bure ndio unaanza kutoa toa kwa sababu ya kishetani shetani. Au nafikiri unaweza ukamtishia mtu kama mimi. Mimi sianzi jambo. Mimi sianzi jambo bila kujua athari zake na faida zake. Ni neno litakalo pruni watu wa aina gani? Ni neno litakaloimarisha watu wa aina gani? Yesu alisema, niaminie mimi atainywa damu yangu na kula mwili wangu. Wote wakakimbia. Alifahamu watakimbia, lakini alifahamu litatengeneza watu wa aina gani. Jina la Bwana.